Hello guys, if you are new here, remember to subscribe. If you are a returning subscriber, feel much welcome. Na tunakupenda sana. And so guys, huyu OCS kiburi yake iko juu sana. I think mkisikiza mnasikia kiburi yake iko juu sana sana sana, na najua labda ameongezwa nguvu, that why kiburi iko juu. Akili yake inamdanganya that hizo nguvu zitamsaidia, hizo nguvu zitamkinga, lakini hakuna kitu chenye atafanya, na ako na plan mbaya sana na Freddy na Senior Dave. Kulingana na venye anaonekana, mipango yake kwa Senior Dave na Freddy si mipango mzuri, lakini tunasambaratisha all the evil plans that anaweza kuwa amepangia hao watu. Kitu ingine guys, anaitwa Kiplangat. Kiplangat and the asset yake hazipelekani. Asset ya huyu jamaa na jina lake hazipelekani. Na kusikiza hiyo ikakuja ikanikumbusha kitu that kuna gaidi mmoja amewahi shikwa na akina Senior Dave, na ile jina yenye alikuwa anaitwa alikuwa jina lake. And so huyo jamaa akaulizwa na Senior Dave kwa nini anaitwa jina ambalo sio lake. Yule jamaa aliambia Senior Dave that huwa wanaokota ID zile ambazo watu wamepoteza, then wanazipeleka kwa Bravo, then Bravo akikuingiza kwa nini yake, akikuingiza kwa kazi yake, atakupea ID yenye sio yako. So wewe utakuwa unaitwa ile jina yenye iko kwa ile ID. So huwa wanatumia sana sana majina ya watu wale ambao walipoteza ID. So guys, wakati nimekumbuka hivyo, nikarudi nikasikiza aseti ya huyu mwanaume na jina la huyu mwanaume, naona azipelekani kabisa. Inatuambia a lot. And so guys, na kama hivyo ndivyo anaweza kuwa amefanya, bado kutajulikana, sababu pia wale wenye wanamhoji ama wale ambao maofisa atakutana na wao, kama wao ni watu werevu, bado wataweza kuelewa is this the name of this guy or no. Sababu asset ya mtu inaambianga mtu, itakwambia huyu ni Mkikuyu, mbona anaitwa jina la Kikamba? Huyu ni Mkikuyu, mbona anaitwa jina la Kijaluo? Unaona, na wataweza kufuatilia na tutajua the truth about this name. And so ile kiburi yenye ako nayo, sijui anaringa na hii nyumba, yani ameua watu, ameuza kidney mpaka akaweza kujenga nyumba kama hii, sababu ye mwenyewe amesema hii tu si pesa ya government, ni kujipanga. Sasa hiyo kujipanga ndio tunataka tujue ni kujipanga kwa aina gani. Hiyo ndio yenye tunataka tujue. Then kitu yenye imenifurahisha, ajui kama hawa watu wako na akina Senior Dave na ni wajinga, sababu it like hawafuatiliangi hizi videos. So amekuja kupea officer the Deno, amekuja kumpea hii story ya kina Senior Dave na Freddy akifikiria ajui. Hmm? Anakuja kumwambia that kwa ofisi ya Senior Dave kumekuwa kukifanyiwa biashara ya miadarati ambayo ilikuwa ni kuuza bangi. So that why wamekuwa wakiwafuatilia sana. Mahali pengine nimeona amejiuza, amesema that yeye ndiye ametuma Kibet aweze kufuatilia Freddy. Whereas tunajua Freddy amekuwa akifuatiliwa na mabaya, amekuwa akifanyiwa mambo mabaya, ameibiwa, amefanyiwa mambo mabaya, wamemthreaten kumuua. So ameshakiri that yeye ndiye amekuwa akituma Kibet afanye hiyo kazi yote. Akasahau kuwa Kibet jana alikuwa kwa mikono ya hawa watu na hayo mambo yote iliweza kufuatiliwa. Na Kibet akasema yeye hakuwa anawafuatilia ama kufuatilia DCI ama kufuatilia Senior Dave kwa ubaya, ila alikuwa ametumwa na OCS haende amsaidie kwa kazi ama kwa mission ambayo walikuwa nayo ya kutafuta the house manager wa Senior Dave. Lakini sasa huyu naye akikuja kuleta maneno analeta kuwa alikuwa amemtuma wafuatilie sababu ofisi yao imekuwa ya kuhusia bangi. Tukienda on the other of Kibet, Kibet aliuliza kwani wako na ofisi?
Guys, sijui kama unaona venye hawa watu wanajiuza wao wenyewe. Mm? Na hata huyu nimeanza kuona atakuwa confused. Mm? Atakuwa confused na najua ile maneno yenye ataenda kuongea pale, hata hiyo kiburi yake niko sure itashuka, sababu kiburi yake iko juu sana, na nashindwa kwa nini anaringa hivi na already ni muuaji. Already tuko na video akisema nimeua watu wangapi. Alisema 80 people, nimeua watu wangapi, nimenyang'anya wangapi mashamba, mm? Nimeua wasichana wangapi. Hiyo yote ni kitu yenye alikiri na tuko na hiyo video guys. So hao wanafikiria ni werefu, lakini sioni werefu wao. So guys, tusione mambo imeanza kwenda vizuri tukasahau maombi. Acha guys tuendelee kuomba na tufunike even the IPOA guys, the officers, tuwafunike kwa maombi, sababu what I know is mavingumu wanawamulika. Acha hivyo tu hatuoni Charles na Bravo, najua wanafuatilia hizi vitu sana, na kazi yao kule ni kupeana oda ama kuambia mavingumu, leo kunaenda hivi, fanya hivi leo, you see. So we have to keep on praying, Mungu akuwe na hawa watu guys. Guys, nilisema this is the moment yenye tunafaa kukua kwa maombi sana, sababu tunaweza ona mambo ni mazuri lakini si mazuri, bado vita iko, bado vita inanuka watu wangu. So we have to be very much careful and prayerful in this. Tusikuje tukafurahia sana guys, tukasahau. In fact saa hii tunafaa tukuwe na furaha and at the same time tukuwe na huzuni, tukiulizana kutaenda aje, tukiulizana the other group inapanga aje, sababu mnaona wale wanafanya mambo yao kwa giza in silent na hatujui wamenyamazisha nini, lakini our team of Senior Dave, kila kitu iko kwa mtandao, hakuna kitu wanaficha, kila kitu ni kumulika, kila kitu ni kumulika. So guys, hapa tunafaa tukue kwa maombi sana, tuombe sana Mungu aweze kufunika akina Senior Dave, aweze kufunika the officers, na to hope that kila kitu itaenda sawa, to hope that hiyo dhabihu haikupotea bure, iliwatetea. Hata kama tunajua ilibebwa na Bravo, tunajua that iliwatetea guys, na itafanya kazi. Acha Mungu azushe nguvu zake za kukinga hawa watu, sababu wale wamekingwa na nguvu zao. So hata hawa wetu, acha Mungu wetu azidi kuwakinga watu wangu. Mimi nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video guys. Bye.